Ah, jirani mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima unyama?
Mm.
Ah, sasa ngoja basi mimi niende zangu kazini.
Sawa, ila kuna kitu nataka nikwambie. Kwa kuwa unaenda kazini, basi unavyorudi naomba unitafute.
Sasa kwa nini usiniambie hapa hapa hicho kitu ambacho unataka kuniambia?
Oh, sijali, ni kitu cha muhimu sana. Ukirudi tu nitafute, nitakwambia.
Ni kinini hicho ambacho hutaki kuniambia hapa hapa nikiwepo?
Nenda kazini kwanza, mbona haraka hivyo?
Ah, basi fresh.
Haya.
Ah, hivi huyu jirani anataka kuniambia nini mpaka ananiambia kwamba niende kwanza kazini nikirudi ndo aniambie? Anataka kuniambia kinini na kinahusu nini na anamaanisha nini kuniambia kwamba niende ndo nirudi aniambie? Hamna bana, ngoja nirudi kwanza akaniambie ndo niende kazini. Aise jirani, yaani roho yangu imegoma kabisa kwenda kazini bila kujua kwamba ni kitu gani hicho ambacho nataka kuniambia mpaka niende kazini ndo nirudi ndo uniambie.
Kwa umeshindwa kwenda kazini kabisa?
Eh, inatoka kwanza uniambie, maana nisije nikaenda huko usikute labda ni kitu kibaya. Wewe niambie kwanza ni nini unataka kuniambia.
Wala sio kibaya, maana jana nilikuwa na shida na vocha, nilijua tu unayo kwenye simu, maana sijisikii kwenda dukani. Nicho tu basi.
Au sio? Yaani kwa hiyo shida yako, yani ulikuwa na shida na vocha nikutumie mimi kwenye simu, si ndio?
Ndio.
Yaani dukani hapo tu, yani hapo tu mpaka unasababisha kwamba kuna kitu mimi nataka nikwambie jirani, nenda kwanza kazini, ukirudi ndo nije nikwambie.
Sijisikii kwenda dukani, ndio maana nikasema ukirudi tu toka kazini nikwambie.
Au sio?
Ndio.